Ya, na huu ni wakati mwingine babu kubwa sana. Mimi ni Ano Voice, jitu la mtumba, chuma cha Mjerumani. Na hapa bwana, tunaendelea kwenye part 2 ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa huyu mama alikuwa anaendelea kula chakula ambacho kilikuwa kimebadilishwa na Angel baada ya kuona chakula chake kimewekewa sumu. Na huyu mama alikuwa na roho mbaya kinomanoma sana yani. Na hapa anakula chakula kwa kuenjoy zaidi, akiamini Angel anakula chakula ambacho kina sumu, na bila kujua chakula ambacho anakula yeye ndicho ambacho alitakiwa ale Angel, na aliweka sumu mwenyewe ili afe Angel. Sasa anakula chakula huku anajiongelesha ongelesha, yani kiujumla anafurahi, anajua kwamba Angel akila chakula atakufa leo, na kumbe yeye leo ndo ambaye atakufa. Sasa Angel yupo mpole tu kama haelewi chochote kile, anamwangalia huyu mama sasa, anajipiga kifua, hajui kitu gani ambacho kimemkuta, anakaza tu, yani tumbo linamnyosha, haelewi afanye nini, naongeza chakula tena kwa ajili ya kubusti tena, kumbe ndo anakosea zaidi, na mtoto wake anamwangalia mama anavyoteseka, na Angel yuko bize. Huyu mama anajinyosha nyosha, sumu imeanza kumtesa kinoma noma, na Angel anaangalia, kumbe hii sumu ndo ambayo itakii nikute mimi, na mimi ningejinyosha nyosha kama huyu mama anavyojinyosha. Sasa Angel alikuwa na roho nzuri, anatamani amsaidie huyu mama, lakini yeye mwenyewe ndo aliyoweka sumu. Sasa anakuja mme wake, anakuta mke wake anateseka kinoma noma, yani anajishika tumbo, yani linamnyosha kinoma. Sasa mme wake anamuuliza, anasema mama chanja nini? Anasema Angel aliniwekea sumu kwenye chakula. Sasa huyu baba akawa anamuuliza Angel, eti Angel umeweka sumu kwenye chakula? Akasema hapana baba, chakula kilikuwa mezani, mama alikuja na sumu akawa anaweka sumu kwenye chakula, akazani mimi nimelala, kumbe sijalala. Kwa hiyo mimi nilibadilisha chakula baba. Na huyu baba alianza kufoka sana, akawa anamfokea mke wake kwamba tabia gani hiyo ambayo unaifanya we, muuaji mkubwa sana. Kwanza nipe mtoto wangu, sijui kamuua na huyu, kwa sababu wewe una tabia mbaya, yaani ulitaka kumuua mtoto wangu Angel, amekukosea nini? Huyu mama bado ni jeuli sana, na anazidi kuongea uongo, anasema kwamba Angel ndo alitaka kuniua mimi mume wangu. Na Angel sasa naangalia tu kwamba mama, kwa nini ana roho mbaya hivi? Na mimi wakati nimemuona, na huyu baba anasema kwamba Angel hawezi kufanya hiyo tabia, mwanangu nimemlea kwa malezi mazuri kabisa. Kushangaa wewe unasema Angel aliweka sumu, na Angel anamwangalia anasema, baba, mama ndo aliyeweka sumu, sio mimi. Sasa huyu mama anamwambia mume wangu ni kweli. Mume wake anasema simama bwana, wewe utajua na tumbo lako, mimi sielewi. Na Angel sasa kwa sababu ana roho nzuri, yeye anafuata tu nyuma, ana tabia mbaya kama hiyo. Mimi ni Ano Voice, niko msipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama kengele. Thank you guys.